Bosi, nisamehe. Kwa kweli nilishindwa kumruhusu yule mgeni. Yule mgeni si ndio yule aliyekupiga risasi?
Ndiyo, lakini kwa sasa amebadilika na tayari nimeshazungumza naye, hatarejea tena hapa. Kwani alikusumbua?
Hapana bosi, hakunisumbua, lakini mimi nilikuwa na woga tu. Nilijua labda mashetani yake au mizimu ya kwao inaweza ikampanda, alafu akaja kusababisha hapa majanga mengine. Kiukweli nilikuwa na wasiwasi sana. Nilitamani hata kupiga kelele nilipomuona, lakini aliniambia kwa upole nisiogope, na ndipo nilipoamua kumwambia tu atoke nje, kwa sababu asije akaniletea matatizo. Na nilipokuona wewe unatoka nje, niliogopa zaidi, kwa sababu wewe si ndo alikupiga risasi, asije akakuua tena.
Hawezi kufanya hivyo Rehema. Kwani unaniona mimi nimekufa? Mimi si niko hai? Angeniua mimi ningekuwepo niko hapa? Hapana. Yale ni makosa tu ambayo yalitokea na tayari alishatambua makosa yake, na sidhani kama anaweza kurejea tena. Nadhani amejifunza. Mpaka unamuona amekuja kwa utaratibu, maana yake kuna vitu ambavyo alitaka kuzungumza na mimi. Na wakati mwingine akija, tafadhali naomba tu unipatie taarifa kwamba nina mgeni wangu, nitakuja kuzungumza naye.
Oh, sawa bosi, kama ni hivyo nimekuelewa. Ama kweli binadamu wanabadilika. Mimi niliogopa sije akatoa mguu wa kuku kwenye suruale kule, mimi nikaja nikatangatanga hapa, lakini kwa sababu bosi mwenyewe umeruhusu, basi hilo hakuna shida. Tufanye kama bosi wangu, hilo limekwisha na nimekuelewa vizuri. Nisamehe kwa sitofahamu ambao niliyokuwa nayo, na kwa wakati mwingine haitojitokeza tena.
Sawa, hakuna shida. Wewe endelea na kazi na uwe na wakati mwema.
Mpenzi wangu, nilisahau kukuambia kitu muhimu. Najua kwa sasa umenipangia majukumu mapya, lakini nilikuwa na ombi moja, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshamwahidi Rehema kwamba nitaweza kumsaidia na siwezi kuacha hilo, na ni kuhusiana na mimi kukaa pale reception. Rehema anaenda kumwangalia mama yake, mama yake anaumwa na ataenda kwa siku hizi 3, alafu kisha atarudi, atarejea hapa na ndipo nitakapoenda sasa mapumziko.
Kwa nini wewe ukae pale reception? Kwa nini asikae Imelda ama mtu mwingine yoyote? Kwani ni lazima ukakae hapo reception? Mimi nimeshasema hizo kazi za reception mimi sizitaki. Mimi nimesha kupangia majukumu. Eh? Mpenzi wangu. Ama ufurahia majukumu ambayo mimi nimekupangia? Kwa sababu mimi nataka uweze kupata muda. Unajua tena muda umeisha. Kuna vitu vya kuweza kukamilisha. Au mpenzi wangu hutaki kupendeza hiyo siku yetu ya harusi?
Mpenzi wangu, kipenzi cha moyo wangu, sidhani kama siku 3 zitaharibu kitu chochote. Na tayari kwa kweli nilikuwa nimeshamwahidi na kumwambia kwamba mimi nitalifanya hilo. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kumwambia tena sitoweza kufanya au afanye mtu mwingine. Hapana bwana. Siku 3 ni siku chache sana. Alafu bado mipango yetu ya kwenda mapumzikoni nitaenda kama kawaida. Eh? Na kuomba basi nikubalie hili kwa moyo mmoja niweze kulitimiza.
Nitasema nini sasa wakati wewe mwenyewe ndo ulivyoamua? Kwa sababu wewe mwenyewe umeamua na umeshamwambia kama unavyosema, basi hii ni mara ya mwisho. Lakini tafadhali, kabla hujafikia uamuzi kubali, naomba tuwe tunazungumza, tuwe tunawasiliana mimi na wewe. Yawezekana wewe unachukua majukumu mengine wakati mimi kwako nina majukumu mengine. Tafadhali mpenzi wangu, alafu hizo kazi hazikufanani na wewe. Wewe ni mama mjengo kwa sasa. Hizo kazi waachie hao madogo.
Lakini mpenzi, sidhani kama kuna kazi ya nani na ya nani hapa. Mimi niko tayari kujifunza kuanzia chini. Sioni haya kwa hilo. Eti kwa sababu nimeolewa na wewe nikaona haya kuweza kufanya kazi za chini. Kampuni ni ya kwako na wewe ni mume wangu, na kushirikiana ama kukusaidia katika majukumu fulani, hiyo ndo furaha yangu.
Yaani mama na wewe spana mkononi sijapata kuona. Mimi natoa wapi tena pesa? Hali ilivyokuwa ngumu, tafuta kazi sipati. Maisha yamekuwa magumu, yani kama vile maisha yamevaa jinsi tatu. Kila ninapojaribu kupambana, wapi mamangu? Sasa unauma, hatuna senti 5 ya kuweza kulipa hapa hospitali. Utawezaje kuondoka hapa? Na wewe tayari ndo hivyo tena. Mimi sina kitu, wewe sina kitu. Apeche alolo. Hapa inabidi tu tumtafute Amaya aweze kutusaidia.
Yaani mwanangu Amaya hawezi kutusaidia tena.
Wakati nilipoanguka nilisikia wakimpigia simu, lakini hakutoa majibu yanayoeleweka. Ndipo Wasamaria wema walipoamua kunibeba na kunileta huku mwanangu. Mi nadhani labda upitishe daftari kwa majirani waweze kutusaidia, kwa sababu hapa nawezaje kutoka mwanangu, na hospitali unajua ni pesa. Nilijua tu, yaani akikutana na ule mzandi kidadake asiyekuwa na huruma yule binadamu kiumbe, utasema yeye ndo alikosewa kuliko watu wote duniani, asingekubali kuweza kushirikiana na sisi tena. Mama ambaye alikuwa tayari ameshakuwa upande wetu, na nilikuwa na imani ambaye angekuwa pale nyumbani haya yote asingetokea mpaka kuletwa hapa na majirani. Mama, yaani hapa ndo naanza kumkumbuka ule mzee yule Kreteko, labda angeweza kunipatia pesa. Namwachia Mungu mwanangu, namwachia Mwenyezi Mungu. Lakini wale watoto mimi sijawakosea kiasi kwamba washindwe hata kuweza kunisaidia. Ni makosa gani mimi kama binadamu naweza kuyafanya makubwa namna hiyo, binadamu wakanihukumu? Ina maana mimi nina ubaya wa kiasi gani mwanangu? Hebu fanya hicho mimi nilichokuambia. Pitisha daftari kwa majirani, watanisaidia, wa kutoa 500, wa kutoa 1000, wa kutoa 2000. Sitafika mwanangu. Umezoea nyumba mpaka umeingia jikoni na kupika, si ndio maana nakuita wewe ni mchawi. Maria, unataka kurudiana na Peter? Yaani unaingia katika jiko langu na kujipikia chakula, alafu unataka na sisi tule chakula ambacho umekipika wewe. Kama umeweka sumu huko, wewe mwenyewe una roho ngumu wewe, mjelajela tayari. Tutajuaje sisi wewe? Roho yako ilivyokuwa mbaya. Unataka mimi nile chakula chako? Unataka kutoa mimba yangu? Unataka kumtoa mtoto aliyeko tumboni kwangu? Nadhani nimekuwa mpole sana, ukaniona mimi ni kama fala. Zakala, mimi nakujua vizuri. Wewe ungekuwa na ujauzito usingekuwa unapelekeshwa na Peter kiasi hiko unakubali. Zakala, hakuna ujauzito ambao uko nao. Mimi ni mwanamke, huwezi kunidanganya. Alafu isitoshe mimi nishakuwa rafiki yako. Kwa hiyo kama una mpango wowote wa kuweza kufanya mimi na Peter tuweze kuchukiana, sio kwa sababu yako. Mimi niko hapa, nimeshakwambia nimekuja kupumzika na Peter ameniruhusu. Kwani nyumbani kwako mmeoana nyinyi? Kwa hiyo kumbe kweli Peter alikuwa analeta mke mwenzangu hapa nyumbani. Kumbe Peter alikuwa analeta mke mwenzangu tuweze kupambana hapa nyumbani. Maria, unaniambia mimi sio mjamzito? Ulikuwepo wakati mimi na Peter tunapeana ujauzito? Au ulitaka tuje kukupa habari kwamba sasa hivi ndo tunatengeneza mtoto? Wewe kichwa panga. Manake naona nywele wamezitoa na akili nazo zitakuwa zimetoka na zile nywele. Sasa kama unafikiri kwamba umekuja hapa kutawala mapande 60, kwa taarifa yako hakuna unachokitawala hapa. Sasa mimi nitawale nini tena jamani? Kuna cha kutawala hapa? Huyo Peter unayemzungumzia kwa sasa hivi huko kwa demu wake huko Hawa. Mimi na wewe sijui hata tunachogombania kitu gani. Yaani wewe uko kama mjinga. Ndio maana nakwambia Zakala, ungekuwa na ujauzito Peter angekuwa hangaiki kama anavyohangaika. Hebu tukae bwana, tutulizane. Usiniumize akili. Huko nilikotoka nimeumia akili vya kutosha. Nimekuja kupumzika. Na usifikiri kwamba unaweza kunipanda kichwani. Nadhani ungeenda kumtafuta Peter wako. Mimi sio adui yako. Tena afadhali umerudi. Sasa hivi nimetoka huko jikoni. Nimepika chakula pale kwa ajili ya nyumba nzima. Huyo kifaruande wako amekaa ananirushia maneno. Mwambie bwana, mimi sikuja hapa kwa ajili ya kugombana. Nimekuja kupumzika. Kule nilikotoka nimepitia ekaeka nyingi. Asije akanipitisha kwenye ekaeka ambazo mimi sizihitaji. Na kama namuuzi sana, akae kwa kutulia. Mbona mimi nitaondoka? Mbona anataka kunirudisha sehemu ambayo tayari nimeshatoka? Sina vita na yeye. Mimi nakubali. Yeye ni mpenzi wako, mimi ni rafiki yako.
Maria, mimi nasema hapa uondoki, ni nyumbani kwangu. Mimi ndo ambaye nimekualika hapa. Utaondoka pale tu ambapo utakapopendezwa kwamba sasa unataka kuondoka, lakini sio kwa sababu eti mtu anataka wewe uweze kuondoka ndipo uondoke. Hakuna kitu cha namna hiyo, hakuna kitu kinafanya kazi namna hiyo. Tena sija akaleta mawenge hapa na kichwa chake kimekaa kama kichwa ambacho hakina akili. Yule mwanamke wangu, mimi si nimekuambia na mwanamke wangu anaitwa Hawa, sema tu nashindwa kuweza kumtimizia.
Peter, mimi nitaondoka. Siwezi kuendelea kukaa hapa kwa muda mrefu wakati mimi na Zakala tunarushiana maneno kama mtu na mke mwenzake. Kwa nini tufanye hivyo? Kwa nini tukukaraisha ushindwe kuishi nyumbani kwako kwa amani? Hapana, mimi ni rafiki yako, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kupumzika.
Chakula nimekuwekea jikoni. Kama na wewe utapendezwa kula utakula. Lakini kama hautopendezwa kula utaniambia nikapate kukiweka kwenye friji tusije tukaharibu chakula. Kwa sababu jamani, hii nyumba ina karaa sijui kama kitu gani.
Kama ni mapenzi yako kuondoka, itakuwa imefika muda wako. Mimi sina shida, lakini sio kwa sababu eti Zakala amekufukuza. Zakala sio mtu yoyote katika nyumba yangu. Hii nyumba ni ya Peter. Nateseka mateso, ningekuwa hata nimeshaiuza hii nyumba. Lakini unajua kwa nini naiacha? Angalau umwe njaa katika nyumba yako, lakini kuliko umwe njaa na huku unadaiwa kodi katika nyumba ya jirani. Ndio maana nipo. Na kama utarudi mjini kuja kujitafuta, hii nyumba pia unaweza kukaa.
Nakwambia marafiki wa shemeji walivyokuwa wazuri. Marafiki wa shemeji wananukia, wanavutia. Yule kaka aliyekuja, kama ndo huyu ambaye ulikuwa unasema kwamba unataka kunikutanisha naye, mimi nishampenda. Hata kama hajanipenda mimi sitaki kujua. Lakini mimi ndani ya moyo wangu ameniingia. Kaka ananukia yule. Alafu kuna kitu kama alimpa shemeji. Maanake shemeji alichikia chini, yani haraka haraka, ili mradi mimi nisione chochote. Tukio lilitokea kwa haraka sana saa zile. Mdogo wangu wewe, nyoka mzee. Au tuseme jongololo mzee. Yaani wewe umekaa unaanza kumpangia mwanaume ambaye hata hajakutaka. Yaani kwamba ushampenda. Haya, niambie mdogo wangu, una mbinu gani za kuweza kumweka katika himaya yako? Maanake ule kaka sijui kama anapenda watu wa namna yako. Na hivi huko kama paka mapepe ndo kabisa sijui. Mdogo wangu hata sitaki kukutia moyo sana. Mimi nilikuwa naona jambo la mapenzi weka pembeni. Angalia swala la kazi. Lini tena nimegeuka jongololo jamani? Najikunja kunja mimi. Dadangu mimi nakwambia ukweli. Yaani kwa ule mwanaume, yaani hata kwa mganga anaweza kumwendea dadangu. Mimi nimeendea wanaume wengi kwa waganga, nikimtaka mtu lazima nimpate. Hakuna namna ambavyo anaweza kunikataa. Lazima nimpate dadangu. Wewe hujamsikia yule mwanaume. Kwanza anaongea ni kama kashushwa. Anaongea yani kama malaika wa mbinguni amekuja. Dadangu, unafikiri kama ushemeji lopo lopo mdomo, yani kidomo choronga wakati wote yeye kiko wazi. Huyo unayemsema huyo ni mume wangu na amekuwa akikusaidia sana. Sidhani kama kuna kitu ambacho hajakusaidia nacho. Tafadhali, hata kama mimi na mume wangu tuna mapungufu, tunagombana, lakini ishia hapo hapo. Mheshimu shemeji yako. Usingemjua huyo anayenukia kama sio shemeji yako kuja naye hapa. Nadhani unanielewa Anita. Na unajua kabisa nikishabadilika nikiwa mbogo ni ngumu sana kuweza kukaa chini na kuongea na mimi. Na hapa ulipokaa ni kwa huyo shemeji yako ambaye unamuita yeye maneno yote hayo. Tafadhali, mdomo na wewe hujakubaliwa. Sasa unaanza kupiga kelele za nini? Kazi yenyewe kupata hujapata. Hebu tulizana. Jamani, yameisha. Hatuna haja ya kugombana kote huko. We dadangu, mimi mdogo wako. Ndo nitaenda wapi tena? Mdomo tu umeniteleza. Shemeji, shemeji wa mbavu huyo, shemeji wa nguvu huyo. Shemeji lake shemshem darling. Mdomo mrefu kama filimbi za wachawi vile.
Naona mambo sio mabaya mke wangu. Kwa kweli naona biashara ikiwa inasogea na mauzo angalau sasa yanaweza kutia moyo. Mke wangu. Au wewe unataka kuniambiaje?
Ni kweli mume wangu. Tokea nianze kuacha aibu na kuanza kutangaza huko mtandaoni, naona biashara yangu ikiwa inafanya vizuri. Naona biashara yangu namna inavyosogea. Lakini pia naona namna ambavyo ninavyoongeza wateja kila siku. Kwa kweli wananiamini. Na uzuri ni kwamba vipodozi ambavyo ninavyouza ni vipodozi original. Kwa hiyo watakuja tu. Si unaniona mimi mke wako mwenyewe na weusi wangu mwenyewe wa kuteleza. Sio weusi ambao umekaa weusi kama uchafu. Nateleza mimi kama nyoka.
Hapo kweli umesema mke wangu. Kweli unapendeza na kuteleza unateleza. Mimi mume wako naweza kuthibitisha hilo. Lakini nilitaka kukuuliza, sijakusikia ukiwa unazungumzia masuala ya harusi. Unajua mimi nataka upendeze. Ile ni harusi ambayo tutakutana na wafanyakazi wa ofisini. Usiende kule kwenda kunitia aibu, wakaja wakaanza kuninyoshea vidole huko ofisini. Wewe umemwona mke wa Isaac namna alivyo? Ana mke mzuri lakini uvaaji ni sifuri au mchafu. Sitaki kusikia hilo.
Uchafu na utoa wapi tena mume wangu? Ndo kama hivi unavyoniona. Napendeza mwenyewe. Usijali mume wangu, kiwalo kinakuja. Na nakwambia tena, hautojutia kwenda na mimi katika hiyo harusi. Na wote watakuwa wanakusifia. Sisi wote ni weusi, lakini weusi wetu wa afya, weusi mzuri wa kuvutia. Yaani mtu akitutazama Anaona kabisa rangi asili ya urembo asilia. Kwa hiyo mume wangu, ondoa shaka hapo kwenye mavazi, mimi ndo mwenyewe sitokuangusha, lakini niongezee pesa.
Hapo ndo palipokuwa pamebakia. Ningeshangaa sana mke wangu, wewe usiseme mambo ya kuongezewa pesa. Wanawake pesa yao siku zote haitoshi, yaani ni mpaka tu akukabe. Hata kama anajua kama huna kitu, utatupa hata ndururu moja ndipo aweze kurizika. Mke wangu, usijali. Sasa tusubiri huo mwisho wa mwezi niweze kutupia hapo, ukanunue na kiatu mkokomeo, sijui mnaita mkokomeo, sijui mchuchumio, sijui kiatu hichi chenye kisukuna.
Mume wangu, hayo mambo ya kike achana nayo, kinaitwa high heels. Utakiona mume wangu. Mimi tena? Lakini kirefu sana sitoweza. Nitavaa tu cha katikati cha kimama.
Wewe, nadhani muda wako wa kuishi huku ndani umehesabika, na kama unavyojua leo nitakuomba mgeni wangu uweze kuondoka. Najua haujanilipa mimi kodi ya kuweza kuendelea kuishi hapa, na nilishakwambia kabisa kama kiumbe ulichokibeba ni cha kwangu, basi utakapokizaa utaniletea mtoto ambaye simuone akikua, sione kitumbo kikiwa kinatokeza, na kuona vile vile kuanzia umekuja mpaka una leo ndio umefikia tamati, inabidi uweze kuondoka. Sidhani kama nina muda mwingine wa kuweza kukupatia.
Umevuta ugoro ama umevuta bangi wewe? Naondoka naenda wapi? Kuondoka kwenda wapi? Yaani mimi nikateseke na kiumbe chako tumboni? Mtoto wako anikanyage mateke, anifanye mimi niweze kutamani vyakula vya bei ghali ambavyo uweze kununua alafu niondoke hapa? Wewe una akili timamu kweli? Ni huyu Maria aliyekuja huku ndani ndo unataka umwache? Yaani niondoe mimi ambaye nimebeba kiumbe chako? Aliyekuloga nani? Huko kichwani una wadudu, una vitunguu swaumu, una kitu gani? Maanake nashindwa kuelewa. Wewe ni mwanaume wa namna gani?
Mwanaume na nusu ambaye ninajielewa. Tafadhali usije ukaniingiza katika mambo ambayo mimi sitaki kuingia, na usije ukanitafutia kesi bure, nikaja nikakata hayo masikio au nikakata hizo nywele za siafu ulizovaa huko kichwani nikazishusha hapo chini. Tafadhali, muda wako wa kwenda nyumbani umetosha, na kama utataka kuendelea hapa, nataka kodi ya miezi 6, 600,000. 600,000 naitaka. Na huyo mtoto mimi nadhani mtafutie baba yake. Peter hafai kuwa baba kwako.
Hivi Peter, unanitishia kwa nyumba gani? Ni nyumba gani ambayo uko nayo? Mwanaume ambaye usiyekuwa na bahati, mwanaume mwenye kisirani. Yaani wewe ndio maana watu wakitoka katika mikono yako wanaenda kufanikiwa. Yaani unanifukuza mimi. Eti unanifukuza kama takataka. Niangalie kwanza. Niangalie rangi yangu mimi na huyo kinyago mpapure ambaye umemleta. Nataka kukumbushia enzi. Mimi na waziba. Sasa kwa taarifa yako, umenipa taarifa muda ambao bado sijajipanga. Nipatie miezi 3.
Miezi 3 nyumba ya babu yako hii. Utaondoka leo usiku. Wewe una pesa wewe? Ulitoka nazo huko nje, ulikuja na mabegi ambayo yameraruka, huna chochote, alafu tukakutetemekea tukajua ni tajiri, kumbe mtu mwenyewe umebeba makarakara tu kwenye hayo mabegi yenyewe. Hapa unaondoka. Katafute mahali pa kwenda. Si una duka? Talala dukani.
Sasa nataka tutoke wote. Mimi nataka nikatoke nikaangalie vitu ambavyo nimebakiza vya kuweza kununua, tutoke wote. Nataka uniambie ni nguo gani ambayo unataka kuvaa kwenye harusi yangu. Hiyo nguo ambayo umenionyesha, kwa kweli mimi sijapendezwa nayo kama wifi yako. Wifi yangu lazima upendeze. Yaani pale siku hiyo ukikaa wewe na kaka yangu, kweli kaka yangu kapata jiko na jiko limempata kaka. Wewe ni mwanamke na nusu. Ni lazima ujue namna gani ya kuweza kuvaa na kupendeza.
Lakini Damanda, nguo ni bei ghali sana. Nilienda, unaona hiyo gauni ambayo nimenunua? Kiukweli Damanda, hiyo nguo nimenunua shilingi 30,000. Yaani hiyo ni pesa nyingi sana. Siwezi kuvaa nguo ya gharama wakati mama yangu huko nyumbani anateseka, hata kama ndio ana biashara. Hiyo pesa ningeweza hata kununua kameza ama hata kakapeti ka nyumbani. Mimi nikanunue nguo 50,000? Ah, jamani. Damanda, kweli mimi siwezi. Nitakuwa muongo.
Imelda, nguo na kununulia mimi. Na sitaki unipangie bei eti nikununulie nguo 20,000, nguo elfu. Hiyo nguo haipo. Utavaa nguo ambayo mimi naitaka. Kama ni 100,000, ni mimi nimependezwa wewe uweze kuivaa hiyo nguo. Hebu acha maisha yako ya kimaskini. Vutia vitu ambavyo unavyovitaka. Namna ambavyo ulivyo ndivyo ambavyo unavyovutia na kutengeneza mazingira mazuri katika maisha yako. Unafikiri ukivaa kimaskini Maanake unavutia umaskini. Hatutaki hali hiyo. Hauna lakini utapata. Zipo njia nyingi tu za kuweza kupata. Na kakaangu mimi atakusaidia, hata mimi mwenyewe nitakusaidia.
Yaani Damanda umetaja nguo ya laki, nimesikia maini yote yanacheza. Nguo ya laki? Nguo ya laki ni matumizi ya nyumbani kwetu miezi 3. Nawezaje kuvaa nguo ya laki mimi? Hiyo nguo ya laki nitaivuaje mimi? Eh? Na nitaiweka wapi? Jamani, si kila wakati itabidi niwe naiangalia tu hivi nguo ya laki, nguo ya laki. Dada, watu wanavaa. Wanavaa. Hayo ni matumizi ya mtu. Lakini pia kwetu unaweza kununua ardhi kwa hiyo pesa.
Bwana, hebu nenda kavae vizuri. Tunaondoka sasa hivi. Mimi najiandaa na wewe nenda kajiandae twende.